Bongo Dar es Salaam, ama unaweza kuita mwambao wa pwani. Jiji la Dar es Salaam lilianza kama kijiji kidogo cha wavuvi kilichojulikana kama Mzizima. Kijiji hiki kilianzishwa na Wabarawa ambao walichanganyika na Wazaramo kuelekea maeneo ya pwani ya Afrika ya Mashariki. Ukuaji wa jiji hilo ulianza kuonekana mara tu baada ya ujio wa Sultan Majid bin Saidi ulioambatana na ujenzi wa bandari mwaka 1865 katika eneo la kijiji cha Mzizima. Lakini hii inanilazimu kufunga safari hadi Kigamboni kupata simulizi kwa mwanahistoria Meja Mbuya. Kwanza ni salamu.
Meja, ndio inakuwaje? Safi, shwari kabisa. Uko poa? Poa, mambo yanasemaje? Ndio. Furahi kuona bwana.
Kisha tunaketi chini kuyateta ya kijiji cha Mzizima kabla ya kuwa Dar es Salaam.
Ilianzishwa na Sultani wa Zanzibar, lakini kabla hapo ilikuwa ni kijiji cha Mzizima. Na Mzizima wanafahamu maana yake ni mji wenye neema. Ndio ilikuwa maana ya Mzizima. Sasa wanasema ukiwa ukienda maeneo ya Selander pale usiku, wakati kuna msitu, kulikuwa kunasikia kama kitu kinazizima hivi, ndio neno la Mzizima lilipoanzia hapo. Lakini kwa upande mwingine nasema Mzizima pia ni maana yake ni mji wenye neema.
Hata hivyo, anasema ukuaji wa jiji hili umechagizwa na mambo mbalimbali.
Kwa hiyo utaona kuanzia hapo population na ilikuwa inakuwa, lakini ilikuwa sio kwa kasi sana. Ila kuanzia mwaka 85 sasa ndio population ilianza kukua kwa kasi. Kwa nini? Kwa sababu ilibidi tuachane na sera za kijamaa.
Lakini labda utuambie, mambo haya yote, ukuaji huu wote ambao tunauona kwa jiji la Dar es Salaam unachangiwa na nini au unachagizwa na nini?
Kubwa, wengi wametokea mikoani, sio watu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa ni miundombinu ndio inaochangia sana watu wanakuja Dar es Salaam.
Huu ni moja ya mradi wa kimkakati wa ujenzi wa barabara ya mwendokasi ambao unaendelea kutekelezwa na serikali. Lakini sio mradi huu pekee, bali kuna miradi mingine ambayo imeendelea kutekelezwa na serikali ili kulifungua jiji la Dar es Salaam katika ukuaji wa kiuchumi.
Ujenzi wa mabarabara, tunaona ujenzi wa kasi wa madaraja mapya ambayo kuna maflyover.
Kwa lazima kuwe na vitu kama hivi vya mwendokasi, na yani kwa ujumla kuwe na vitu vya kisasa zaidi, kwa sababu wanavyozungumzia jiji la Dar es Salaam lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinaweza vikasema kwamba hili kweli ni jiji.
Jiji la Dar es Salaam lenye wakazi zaidi ya milioni 5 na lina eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 1800 na ni miongoni mwa majiji yanayotajwa kukua kwa kasi na kuwa kivutio kwa wageni wa ndani na nje ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Ezekiel Fute, TBC.